Habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo msikilizaji wa Redio Kivu, matumaini yangu ni kwamba mweri wa afya na muda kama upo chonjo ya redio yako ili kusikiliza matangazo yetu. Ni muda wako mzuri wa kuletea uchambuzi wa habari zetu ambazo zinagubikwa na habari muhimu leo hii, ripoti za wenzetu toka kona mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Jina langu Baume Sadi Francois, mchambuzi wako wa siku, nasaidiwa mitamboni naye Antoine Malashi, na kualika kuambatana nasi hadi tamati. Karibu na tega sikio. Asante msikilizaji, kama ilivyo kawaida, kila inapofika wakati wa kuletea uchambuzi wa habari unakuwa ukifuata habari muhimu. Kabla tujaingia kwenye undani na ambazo za leo zinaletwa naye Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Habari za saizi?
Salama Baumesa di Francois.
Karibu sana.
Asante. Wacha tuanze habari muhimu siku ya leo, tukianzia katika mji wa Baraka ambako imeendeshwa Jumanne hii ya tarehe 18 Juni 2024 sherehe ya Idil ya kuchinja. Sherehe imejumuisha waumini wa dini ya Kiislamu, viongozi wa serikali na pamoja na watu wa tabaka mbalimbali wa ndani ya mji wa Baraka. Tangazia na kule Sebele ambako kamanda aliyewana pa Sebele hakuwa wa kundi la Biloze Bishake Bishambuke kama watu wengi walivyozani, bali alikuwa ni wa kundi la CNPSC. Ndivyo amesema yo msemaji wa kundi la jeshi la akiba la Kongo, kundi la Biloze Bishambuke, Aimable Nabulizi, ambaye amekanusha katukatu taarifa hizo na kutoa angalisho kwa watu wa nia mbaya wanaotaka kuleta chuki kati ya Wabembe na Wafuliru. Habari muhimu tutamalizia na kule Bukavu ambako muungano wa wajane, mayatima na wazee la Avopa Asbel linaomba kwa wazazi kulinda vema watoto hasa wakati huu wa likizo ya masomo ya mwaka 2023-2024. Mpango huo unaweza kulinda watoto dhidi ya uzururaji hovyo na kujiingiza ndani ya vikundi vya ubandia. Ripoti ya mwenzetu Louise Busiane Lucien itangazia zaidi.
Ni kushukuru sana Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Msikilizaji, hivi sasa tujikite kwa undani wa uchambuzi wetu tukianzia ndani ya mji wa Baraka. Shirika la Regideso mjini Baraka limewataka raia wa jiji hili ambao sehemu zao hazikupata maji kuwa watulivu, kwa kuwa wanaendelea na harakati za nini kifanyike kwa ajili ya wao kupata maji hayo, hata kama mradi wa Oxfam umefika ukingoni. Akizungumza na redio yako, Bwana Jean Paul Tabala, kiongozi wa Regideso mjini Baraka, amesema mradi huu umefika mwisho na kuna maeneo ambayo shirika la Oxfam lililenga, huku upande mwingine akiomba kwa raia wa mji wa Baraka kulinda vyema maji hayo, kama alivyozungumza na mwenzetu Safari Alimasi Dilwe.
Kwa kweli unajua hii imekuwa ni projet yenye imefika kumwisho wake kwa leo, lakini kuna hiyo maparticularite yenyewe mafasi yenyewe tunaona kwamba hapa inahitajika tuangalie cha kufanya. Hiyo itafanyika ni nyuma ya projet. Tunaendelea kujadiliana kuangalia jinsi ya kupata jibu kwa ombi ya maji, kwa kuwa Regideso iko pale ni kwa kusaidia raia apate maji fasi kwenyewe kuna tatizo hiyo. Ndo mwangaza kidogo naweza nikapane kwa saizi kuhusu hiyo swali ya maji. Tumepata reclamation za wenyewe kujere mabonne fontaine, hata hiza mupya tumetia, wanaiba bomba, unaiba bomba usiku yenye ina servir communauté, iko acte ya incivisme. Tunaomba watu waheshimie bomba, maji ni uzima. Wewe unajiatake ku kitu inapatia raia maji, iko incivisme, iko acte yenyewe iko punissable na sheria. Tunaona kuna meme ufasi kwenyewe unakuta tuyau ya maji inagabua maji iko wazi. Hiyo ni sensibilisation, utaendelea kuambia watu communauté niko beneficiaire ya maji, tuprotege hiyo mirija. Hiyo mirija ya maji ndio utajiri kwanza kubwa. Hautazungumza vile Vile wakati haina maji, maji vile iko nani, ni maji ndio inaweka kwanza watu. Barabara inakuja, umeme inakuja, mais priorité kwanza ni maji. Tulinde hiyo mamirija ya maji, tulinde hiyo mainstallation vizuri, parce que ni hayo ndio inatupermettre kupata kuaccéder ku maji.
Mwishowe, Jean Paul Tabala amesema kuwa kwa sasa kuna promotion kwa wale wanaopenda kupata bomba za binafsi, hivyo ni vyema kuwasili kwenye ofisi ya shirika hilo kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi kama anavyorejea.
Kwa leo tuko na fanya yenye tunaita kwetu Regideso promotion. Promotion yenyewe ya tunatoka mu fonctionnement normal ya kufaciliter watu wa accéder kubomba ya maji. Tumeilance na kuko maquartier yenye iko beaucoup plus cible, kuko quartier Kalinga Nord wa demandeur wako wanakuja, na tuna cible pia quartier ya Mwandiga kwenye unajua kukua maji leo. Quartier ya Mwandiga kuna borne fontaine 5, na pale tutapana pia mabomba ya privé. Tunakaribisha watu ku Regideso parce que promotion iko na muda wake, haiwezi kakawie, haiwezi kakamata plus ya 2 mois, na nyuma ya pale tunarete, tunarudia fonctionnement normal yetu par rapport ya kupana raccordement ya maji ku Regideso.
Pa Baraka pia imeendeshwa Jumanne ya tarehe 18 Juni 2024 sherehe ya Idi ya kuchinja. Sherehe imejumuisha waumini wa dini ya Kiislamu, viongozi wa serikali pamoja na watu wa tabaka mbalimbali ndani ya mji wa Baraka na tarafa ya Fizi. Katika mazungumzo naye mkuu kiongozi wa jumuiya ya Kiislamu ndani ya mji wa Baraka na tarafa ya Fizi ameonyesha hapa lengo la sherehe hiyo ambamo meya wa mji amewakilishwa. Sheikh Shabani bin Said amezungumza nasi.
Ndio tumekutanisha viongozi hawa na tabaka mbalimbali kwa sababu ya kuja kusherehekea pamoja Idi ya kuchinja, kwa sababu ni kawaida yetu Waislamu kujumuika pamoja, ni sherehe kubwa kwetu. Tumefanya kwa siku ya leo kwa sababu hii Idi kubwa waga ni siku 4, na hata kesho watu wanaweza kusherehekea, sio kama ile ndogo ambayo ni siku moja. Hapana. Tumeshirikisha viongozi wa serikali kwa sababu ni kawaida. Hata ukichunguza juzi viongozi wetu wenye kwa Kinshasa walikutana na rais ana kwa ana na wakazungumza na wakadebati na wakatumia chakula, kisha baadaye wakawa wameachana. Sherehe ni kitu ambacho kinajumuisha watu ili kuweka kushe zote ni kwa pamoja, kuonesha kwamba hakuna ubaguzi wa kabila, wa rangi au wa dini. Zile siku 10 ni siku za ibada wa wale wenye kwenda maujaji. Ndio wanafanya zile siku 10, ibada inaanza tarehe 1 mpaka tarehe 9 na tarehe 10 wanasherekea. Kwa hiyo tarehe za sherehe kabisa ni tarehe 10, 11, 12, 13. Maana mpaka kesho baada ya salati al-asri ndio mwisho wa kuchinja. Ujumbe wangu kwa Waislamu wote ni kwamba waqtasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, tushikamane sote kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu, yani dini ya Mwenyezi Mungu, wala tusishirikie wala tusitofautiane, kwa sababu hiki ndio kitu muhimu katika tukiwa mkusanyiko, tukiwa pamoja, kila kitu tutakitekeleza na tutakifanya vizuri na maendeleo yatakuwa.
Katika hafla hiyo ilikuwa fursa pia kwa usikae na maendeleo ya dini kuangazia vipingamizi wanavyokumbana navyo, huku akiomba serikali kuwa mstari wa mbele ili kuwasukuma mbele kwa ajili ya maendeleo mbalimbali. Sheikh Saidi Omari Sekembwe ameeleza pia.
Na pingamizi ni vile mfano kama vile tumeomba msaada kwa wafadhili Waislamu, mfano tunaweza tukapata mfadhili ametununulia tasimenti Tanzania au Burundi, ametununulia mabati nini, vitu vya ujenzi ametuma. Unapofikisha hapo bandarini unakutanisha servisi zote za malipo, yani za serikali zote zinakuja, unaona hivyo zinataka tuweze kulipia zile nane, na sisi ni kitu ambacho tumepewa cha msaada, sio labda tunaenda kurangua au labda ni wenyewe tunauzisha, tunafanya namna gani, tunapewa msaada kwa kutaka kuleta maendeleo kwetu, lakini unakutanisha nyanja za serikali zinatufuata. Ndio tunaweza nikaomba kwamba serikali iweze kutusaidiza kwa sababu sisi tunataka maendeleo, na yale maendeleo si ya Waislamu tu, ni watu wote Waislamu na wasio Waislamu. Kwa hiyo serikali iweze kutusaidiza, vitu vinapokuwa vinakuja tunapata vitu vya hivyo vya kuleta maendeleo kwetu, waweze kutusaidiza, wasio natulipisha zile kodi za serikali. Kuna kuaga wakati na kwenye nako hivyo hivyo, wakati mfano tunataka kujenga msikiti kwenye vijiji, unaona serikali inatufuata, lazima mulipie, lazima mtoe hivi, wanafuata wale wafundi wetu, lazima mlipie, mfanye hivi. Yote yao nilikuwa naomba kwa serikali kwa kweli waweze kutusaidiza kuwa na tuachia kuweza kuwa nafanya miradi mbalimbali ya kimaendeleo.
Lakini pia huko Sebele, kamanda aliyeuawa pa Sebele hakuwa wa kundi la Biloze Bishambuke kama walivyozani wengi, bali alikuwa wa kundi la CNPSC. Ndivyo amesema msemaji wa jeshi la akiba la Kongo, kundi la Biloze Bishambuke, Aimable Nabulizi, ambaye amekanusha katukatu taarifa hizo na kutoa angalisho kwa watu wa nia mbaya wanaotaka kuleta chuki kati ya Wabembe na Wafuliro. Ripoti ya mwenzetu Nikodem Kashindi asomwa hapa studioni naye Mchumbe wa Mkulima na Fatuma.
Katika mahojiano na Radio Kivu, Aimable Nabulizi, msemaji wa kundi la wazalendo la Bishake Bishambuke, ameanza kwanza kutoa uhakika juu ya mauaji yaliyoripotiwa Pasebele wiki iliyopita.
Ni kweli ndugu mtangazaji wa Radio Kivu, tumesikia hiyo habari kama kuko mtu mwenye kufa, kifo chake amefiaturia risasi na kamanda wake, lakini uhakika wake ni kusema kwamba ule mwenye alikufa ni mtu wa CNPSC, ni mwenye aliuana kamanda mwenye fuatilia risasi na ni escort wake naye pia ni mtu wa CNPSC. Probleme juu Wafuleru wanakuwa na makonfli na Wabembe, Wabembe wanakuwa na makonfli na Wafulero. Ile mambo yote wanaanza kuipatia Wafulero. Saa vile vita iko huku mumilima mirefu ya Fizi, wanasema eti CNPSC iko na makonfli na FABB, na FABB iko na makonfli na CNPSC. Mubembe iko na vita na Mfuliru na Munyindu, na Munyindu pia wakichangana na Mfuliru iko na makonfli na Mubembe, lakini hiyo ni uongo mtupu, na mwenye ataleta ile vita donc atakuwa responsable. Lakini wenye waliuana pale, ule mwenye piga masasi akakufa ni mtu wa CNPSC, na mwenye alipiga masasi escort wake ni naye pia ni mtu wa CNPSC. Meme si ni Mfuliru. Unaona kama CNPSC inaweza kuwa kwa Mfuliru wa Nyindu, mwenye aliuana hata anaweza kuwa ni Mfuliru, na mwenye alikufa anaweza kuwa ni Mfuliru au Munyindu, me wote ni watu wa CNPSC. Wasene wanasemea conflict kwenye haziko, eti wenye waliuana ni walikufa ni watu wa FABB. Hapana, wote ni watu wa CNNC. Kwa kifupi ni hivyo.
Pamoja na hayo, msemaji huyo ameongeza kuwa suala la kijeshi halihusiani kamwe na raia, kwani ni mambo mawili tofauti, huku akiendelea kuonyesha kuwa huu sio muda wa mizozo, bali ni wakati wa kuendelea kupiganisha adui wa nchi ambaye ni Rukundo Makanika. Aimable Nabulizi amerejea mara tena.
Dossier ya kisoda tunachia wasoda, na affaire ya raia tunachia raia. Kama raia amecommettre erreur anapashwa kufuatiliwa kiraia, na kama soda anacommettre infraction anapashwa kufuatilia kisoda. Leta bada shaondoka shaenda akwabo, tuanze kuana sio kwa sio, tuanze kufuatiliana sio kwa sio, ole tuconcentre ma efforts zetu sio pamoja, tuanze kupiganisha una nani Makanika. Alors inakuwa ndio maconflit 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 ile sana sera kama fulani iko na allié na Red Tabara, kama mwe fulani kuna allié na Red Tabara, hawezi mfuatilia, wache kufuata communauté yake, ile ndio inaleta maconflit. Buli leo Mfuliru akitaka tembea au Mbembe atamkata na mnani kwa panga, Mbembe akitembea au Mfuliru atamkata na panga, zina ndio tutaisha. Or katiba yetu ina garantir kila mkongomani yeyote aishi fasi kwenye anaishi kote, iko na ile madaraka na ile droit. Ni katiba yetu inasema vile. Mubembe hana territoire, Mfulero hana territoire, Muvira hana territoire. Sisi wote tuko katika Kongo yetu. Kwa nini uweze jitake ku mambo ya raia na affaire iko affaire militaire? Ile ndio sisi tupendelea tucorriger. Kama Ngoma Nzito alicommettre erreur, fuatana na Ngoma Nzito, hapana communauté yake. Kama Yakutumba alicommettre nani erreur, fuatana na Yakutumba, hapana communauté yake. Unasikia Mwema anasimama, oh tutamaliza Bafulero, Mfulero anasimama, oh tutamaliza Babembe. Non, ça devient une guerre civile.
Katika kauli yake ya kumalizia, Aimable Nabulizi amesema siyo vema kabila moja kujipiga kifuani, kwani sote ni ndugu na Kongo ni yetu. Upande mwingine, ametoa angalisho kwa watu wa nia mbaya ambao wanataka kuchochea mizozo kati ya Wabembe na Wafulero.
Or en principe sisi hatuna vita na Mubembe. Tunaona kama Mubembe ni Mkongomani, Mfuliru ni Mkongomani, Muvira ni Mkongomani, Munyindu ni Mkongomani, wote wanaishi territoire ya Fizi ni Bavira, Babembe, Bafuliru, banani, Babembe, tout le monde ni Bakongomani. Biko na droit ya kuishi territoire ya Fizi, na iko Babembe tu ndio wenye biko na territoire ilikuwa na jitapia, si ndio territoire yetu ya Fizi. Nous avons plus ou moins 145 territoires ya Republique. Kwa nini wengine wajitapie ile nani ile materritoire yao? Eske Babembe sinjo iko na territoire ya Fizi haiko Mkongo, iko Rwanda. Alors tunapenda kuapaiser maémotions za raia wa Kibembe, wa Kifuliru, wa Nyindu, wa vile wiko mu territoire ya Fizi. Kongo ni moja na itagabulika. Unapigania Kongo ni Bafuliru, Babembe, Banyindu ndio biko napigania Kongo. Na kama Mnyarwanda alifezereka ni kwa ajili ya ile makabila, tunachanga sisi wote pamoja tunapiganisha wale Rwanda bale, na ndio maana bakubalkanize nchi yetu. Alors akwa sana mwanze fukuza Wafuliru batutokee mu na territoire yetu ya Fizi, mfukuze Banyindu batutokee mu baende Rwindi kwabo, mfukuze Bavira baende kwabo Uvira. Akwa sasa Kongo ni yetu sisi wote pamoja. Donc ile vita tunaikatala, vita ya ukabila, na mwenye ataileta itamwangaje.
Ni vema tuwakumbushe kuwa ni tangu wiki iliyopita ndipo mauaji hayo yameripotiwa, ambako mkuu kiongozi wa kijiji cha Sebele Bwana Boyoma ameambia Redio Kivu kuwa aliyeuana ni kamanda Bishake Bishambuke, habari ambazo hazikuwa za kweli.
Hivi sasa ni mpishi Omari Makelele Ozil kwa dondoo za michezo na burudani. Omari, kipi kinajiri viwanjani kwa sasa?
Naam, asante sana kabisa mwenzangu Baume Sadi Francois. Leo katika habari za michezo ni kwamba michuano ya Euro yaendelea kutimua vumbi katika bara la Ulaya, hususan katika nchi ya Ujerumani. Tubaki tu na habari hizo za Euro ni kwamba shirikisho la soka nchini Ufaransa limethibitisha kuwa mshambuliaji Kylian Mbappe Lottin amevunjika pua wakati wa mchezo wa kundi D wa kombe la mataifa Ulaya Euro mwaka 2024 dhidi ya timu ya Australia siku ya kwanza ya wiki tunayo. Taarifa ya shirikisho hilo la Ufaransa limethibitisha kuwa nyota huyo mpya wa klabu ya Real Madrid hatafanyiwa upasuaji kwa sasa, badala yake atawekewa kifuniko ima mask ambayo itaweza kulinda uso wake. Mbappe alipata jeraha hilo mnamo dakika 90 ya mchezo huo uliomalizika kwa ushindi wa Ufaransa kwa bao 1-0, ambako mchezaji huyo aliweza kuruka hewani na kuweza kukutana na mchezaji mwingine wa Australia Kevin Danso, na hivyo kichwa ya mchezaji huyo Kevin Danso kuweza kumpata Mbappe kwenye pua lake na kumsababishia jeraha hilo kali. Lakini upande mwingine mchezaji huyo Kevin Danso wa Australia ameomba radhi kwa mashabiki wa klabu ya Real Madrid na wa Ufaransa, hata pia kwa mchezaji Mbappe, na kusema kuwa haikuwa kwa mapenzi yake, ila amemtakia Mbappe mafanikio mema ya matunzo, huku akiongeza kuwa Mbappe atakuwa sawa na atacheza soka yake kama kawaida. Tumalizie na hii habari ya usajili ambayo inasema klabu ya Bayern Munich ya kwenye Ujerumani haijafanikiwa kukubaliana mkataba mpya wa beki wa kushoto wa Canada Alphonso Davies ambaye amekuwa akihusishwa na klabu ya Real Madrid hapo nchini Uhispania, lakini hawana mpango wa kumuuza mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 na kumruhusu kuingia mwaka wa mwisho wa mkataba wake. Naweka nukta katika habari za michezo.
Ni kushukuru sana Omari Makelele Ozil. Msikilizaji, hivi sasa endapo unakuja kujiunga nasi na kukumbusha kwamba unaendelea kutegea sikio uchambuzi wa habari zetu kutoka studio za redio ya kijamii Kivu. Tunatangaza kutoka Baraka kwenye 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Zaidi ya washtumiwa wahalifu 90 ndio wamekamatwa kwa muda wa mwezi mmoja na nusu katika operesheni iliyobatizwa jina la Safisha Mji wa Goma. Ndivyo amesema meya wa mji wa Goma, kamisheni mkuu Kamanda Faustin Kapend Kamand. Mengi zaidi naye Safari Alimasi ndani ya studio.
Kwa mwezi mmoja na nusu, meya mmoja wa Goma, kamisheni mkuu Faustin Kapend Kamanda ametangaza kuwa zaidi ya washtumiwa majambazi 90 wamekamatwa, hivyo ni katika ile hali ya operesheni iliyobatizwa jina la Safisha Muji wa Goma. Tariki 17 Juni 2024, wakati wa kuwatambulisha kwa vyombo vya habari, washtumiwa wahalifu 7 walikamatwa saa 72 zilizopita. Kati yao kuna mzalendo wa uongo ambaye ameshikwa na silaha, huku wengine watatu wakiwa na silaha mkononi. Washtumiwa wauaji wawili wa mkaaji wa Birere, mwendesha pikipiki wa usafirishaji sigara na mmoja mshutumiwa wa kupora watoto. Hapa na mnukuu, tuliweka mikakati juu ya kusambaza mitandao hii. Mungu asante. Jeshi hapa lilichukuliwa na wazalendo wa uongo ambao wanayumbisha usalama katika eneo la Mugunga pamoja na uteketezaji wa bomu za kivita na ni silaha zilizonyakuliwa kwa askari polisi. Watatuambia ilikuwa katika hali gani, kwa kuwa kuna askari polisi ambao walifariki katika mapambano na katika doria. Watatufafanulia. Tuna zaidi ya washutumiwa 90 wenye kuwa na silaha pia na waibaji wa watoto kwa mwezi mmoja tu na nusu, amesema Yome wa mji wa Goma, Kamanda Faustin Kapend Kamanda.
Kiongozi wa muji ameomba sheria kufuata mkondo wake kwa wahalifu hawa. Tunaomba kwa sheria yetu kufanya kazi yake. Tuna hatua ambayo wenzetu wa sheria wataifuata, ila tunawaomba kufuatilia kwa hatua hizo, kwa kuwa wengi ni washutumiwa wa mauaji, ila wakibaki hapa kutakuja hatua ya kuachiliwa kwa zamana na watarudilia tena makosa yao, ameombayo meya muji wa Goma. Tukumbushe kuwa muji wa Goma pamoja na tarafa jirani la Nyiragongo linapitia changamoto kwa muda wa miezi kadhaa sasa kwa ukosefu wa usalama, vyori kutokana na mauaji, uporaji, ubakaji na wizi wa watoto. Usiku wa Jumatatu ya tarehe 17 Juni 2024 kuamkia Jumanne ya tarehe 18 Juni 2024, nyumba nyingi zilitembelewa na majambazi ambao wanaitwa wezi 40 makarantu voler katika kijiji cha Kiziba ya pili tarafani Nyiragongo. Walijeruhi kwa risasi na kupora vitu vingi vya samani. Usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu ya tarehe 17 Juni 2024, mtu mmoja aliuawa kwa risasi katika kijiji cha Kabea vile vile ndani ya tarafa Nyiragongo. Sina la ziada, naweka nukta kwenye habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Na katika zile za kimataifa, spika wa bunge la Burundi Daniel Gelas Ndabirabe amependekeza kurejeshwa kwa hukumu ya kifo kutokana na kuripotiwa kwa wizi na uhujumu wa uchumi hasa mafuta. Radio Kivu Burundi tunajiunga na mwenzetu Bukuru Elias Daniel kwa mengi zaidi.
Akizungumza wakati wa kikao cha bunge, spika wa bunge la Burundi Daniel Gelas Ndabirabe ameomba kurejeshwa kwa hukumu ya kifo kutokana na kukithiri kwa vitendo vya wizi na uhujumu uchumi, hasa suala la mafuta.
Mwamwe muvuga ngo mugabo kintu ca carburant, nahone ndibaza abantu bari kunyegeza amakarubira mu mazu, umuntu agafatanwa 5 litres de carburant, 3 litres de carburant mu nzu, uyo abikorera iki?
Mlikuwa mnazungumzia suala la mafuta. Mtu anaficha mafuta nyumbani kwake mpaka lita 5,000 au 3,000. Huyu anafanya hivyo kwa sababu gani? Na baadaye mnasema kuwa hakuna mafuta, na baadhi yenu ni miongoni mwa watu mnaofanya hivyo au hata marafiki zenu, lakini hamsemi kitu chochote.
Mugaca muvuga ko ata carburant ihari, kandi muri ba mwebwe usanga hariho abantu banyegeza mu mazu canke abagenzi banyu, mugabo mugakora, hanyuma bagaca bagaruka bakagurisha amahera menshi, hanyuma bagaca bitangaza kumwe abazungu batugira.
Baadaye mnakuja kuwauzia watu kwa fedha nyingi, na baadaye mnajigamba kama vile wazungu wanavyofanya kwa kutupatia masharti magumu. Wakirudi wanatucheka na kusema kuwa Afrika haitaendelea.
Abazungu batwimpoza les conditions
Mnaficha mafuta yasionekane ili watu waandamane.
ngo ibihugu vya Afurika ntibizigera bitera imbere, kandi bariko badusahura.
Labda mngesema kuwa ili yapatikane na yako yanakuja, lakini sijui yanakwenda wapi.
Banyegeze carburant ngo kugira carburant ntiboneke abantu bagumuke.
Tuombe serikali irudishe hukumu ya kifo.
Ahubwo mwari kuvuga muti kugira ngo carburant iri hano mu Burundi, umurundi wese aba afise imodoka.
Atakayekamatwa akiwa naiba au kuficha mafuta auawe, labda hiyo itapunguza wizi. Na msiendelee kusema kuwa Warundi ni maskini, maana wanakula.
Nivyo nibaza ko bitazokunda. Mbega mwebwe
Labda huyo mnayesema ni maskini ni nani na yukoje, na tajiri labda yukoje?
umurundi adakenye aba ameze gute?
Huyo mnayetaka kusema ni maskini ni nani hasa?
Iyo muriko muratubwira bene uko, umurundi adakenye aba ameze gute? Umurundi akenye aba ameze gute? Uyo muntu mushaka kuvuga ngo akenye ninde? Mumuvuga gute? Mumwita nde?
Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na katika ripoti za wenzetu toka kona mbalimbali, tuanzie huko mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini pa Bukavu. Muungano wa wajane, mayatima na wazee la Avopa Asbel linaomba kwa wazazi kulinda vyema watoto wao hasa wakati huu wa likizo ya masomo ya mwaka 2023-2024. Mpango huo unaweza kulinda watoto dhidi ya uzururaji ovyo na kujiingiza ndani ya vikundi vya ubandia. Mwenzetu Louise Busani Lisien kutoka Bukavu anatujia na ripoti kamili.
Kituo hicho kinahuzunishwa kutambua kwamba watoto wamoja wanazurura barabarani hata kando kando na ziwa Kivu. Wengine wanapitisha mchana kwenye migodi ya kuchimba mawe na hata kwenye nyumba za kununulia chakula ama restaurant, japokuwa inakataziwa na sheria. Avopa Asbele inaomba kwa hiyo kwa wazazi kuandikisha watoto wao kwenye shule zinazoendesha shughuli za watoto kwenye likizo ama colonie de vacances ili kuwaepusha na hatari hizo. Wilfried Habamungo, kiongozi wa muungano hiyo Avopa Asbel na mnenaji jimboni wa NDC, atoa maelezo.
Siku hizi kunaonekana kabisa watoto mbalimbali ambao wanaonekana ndani ya mabalabala, wengine wanaonekana ndani ya marestaurant, wengine ndani ya makariere za majiwe, na wengine wanapitisha kabisa usiku wakitembea tembea hapa na pale, kwa sababu hawana kwa kuenda.
Ndio maana sisi kama Association Avopa na wanamemba wa shirika nyipya la raia tunaomba wazazi waangalie namna gani wanaweza kuwa encadrer watoto wao siku hizi, kwa sababu watoto wanaweza kukurir mariske mbalimbali, kwa sababu kuna wale ambao wanajielekeza hata baharini, mambo kabisa ambayo haitufurahishi. Vile vile tunakataza kuexploiter watoto wadogo, kwa sababu ile nayo pia inakataziwa na sheria, na tuna mettre en garde wale wote ambao watakamatika wakiwaexploiter watoto wadogo.
Nikiripoti toka mjini Bukavu, Louise Busane Lisiene kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Pa Butembo, siku bila kazi iliyoitishwa nalo shirika la raia kwa lengo la kusali na kufanya ibada kuhusu mauaji ya raia inayoendeshwa na waasi wa ADF na M23 jimboni Kivu Kaskazini ilitekelezwa na watu wengi wa mji wa Butembo na kando kando mwake siku ya pili ya wiki tunayo tarehe 18 Juni 2024, kama inavyoeleza hapa ripoti yake Zangos Movies Kaponi.
Mchana wote wa hii Jumanne, kazi zote mjini Butembo hazikufanyika. Maduka makubwa makubwa, madogo madogo, benki ndogo ndogo na kubwa kubwa, stesheni za kununua petroli na hata nyumba nyingi za biashara zilibaki milango ikifungwa. Hakukuwa vuta ni kuvute kati ya waandamanaji na vyombo vinavyohusika na usalama katika mji. Maeneo mbalimbali kila mara yanayochemka kama vile Furu, Njia Panda na Mutsanga, hakukuwa chochote kilichoharibika. Tujulishe kwamba katika mlalio wa hii siku, shirika la raia katika mji lilikuwa limeita raia kwenda sali na kufanya ibada kwa ajili ya kumwomba Mungu arejeshe amani katika jimbo la Kivu Kaskazini ambalo siku nyingi limekumbwa na machinjo. Raia mjini Butembo waendelea kuunga askari jeshi mkono katika malengo ya kurejesha amani tupu haya maeneo. Hadi sasa hakuna chochote kilichoharibika. Nikiripoti kutoka Butembo, Nzangoso Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Hatimaye ni rasmi sasa, Christian Kitungwa Muteba ametangazwa kikamilifu nayo mahakama ya jimbo la Tanganyika kuwa gavana wa jimbo hilo kisha kuchaguliwa miezi miwili iliyopita Pakalemi. Mwenzetu Olombo DJ Doctor ametuandalia ripoti ifuatayo.
Ilikuwa ni mnamo Jumatatu hii muda wa kikao cha zarani kuandaliwa na korti kama na hii ndani ya jumba la visambo la tribunali kuu ya hapa mjini Kalemi, kushuhudiwa na umati mkubwa wa watu. Kwa upande wa korti kama na hii ni kwamba kisha kumalizika kwa utaratibu wote wa kesi kuhusu kukashifu matokeo ya uchaguzi ya gavana wa jimbo la Tanganyika kama ilivyokuwa natangazwa na tume huru la uchaguzi, naye kandideti aliyokuwa na shiriki kwenye uchaguzi kama na huo. Kwa hiyo hakuna chochote kile kinakuwa sasa nazuia kutangaza rasmi kwa matokeo ya uchaguzi kama na huo, ikikuwa najihusisha na matokeo kutangazwa na tume huru la uchaguzi CENI upande huu wa jimbo la Tanganyika. Korti ya rufaa ya jimbo la Tanganyika inakuwa na mtangaza kamilifu Christian Kitungwa Muteba kuwa gavana wa jimbo la Tanganyika aliyokuwa anachaguliwa, na hiyo ni kutokana na wingi wa masauti aliyokuwa na upata muda wa uchaguzi kama na huo.
La Cour d'appel du Tanganyika faisant office de la Cour administrative
Korti ya jimbo la Tanganyika ikiketi kwa ajili ya visambo vikihusu uchaguzi wa gavana pamoja na makamo wa jimbo la Tanganyika, Ministere Public ikileta pia wazo lake, inachunguza kwamba tiketi ya mgombea wa kujitegemea Christian Kitungwa Muteba pamoja na makamo wake Kabwe Mwepu Longo ilikuwa na faulu na masauti nyingi kuliko, yani 17 kati ya ile 25. Ni kwa hiyo korti inakuwa natangaza kamilifu gavana wa jimbo Muteba Kitungwa Christian.
Muteba Christian.
Kisha kutangazwa ukamilifu kwa matokeo ya uchaguzi wa gavana wa jimbo la Tanganyika, mitazamo na maoni ya raia wa jimbo la Tanganyika ambao walikuwa wanasubiria kwa hamu kutangazwa kamilifu kwa gavana wao mpya wa jimbo la Tanganyika ilikuwa natolewa pasipo kuchelewa.
Na kama hii Ndio kuwa parmi maobstacle iliyofanya gouverneur akawie nje ya province ya Tanganyika, na leo hivi arrêt prononcé, dans quelques jours gouverneur wa province ya Tanganyika atapata notification yake na batamuinvestir officiellement comme gouverneur na atarudia kuya kufanya kazi kwetu. Sie ni furaha kabisa.
Watu walikuwa wanaangalia kwa nini gouverneur wetu ana investi vile leo banakuwa kurégulariser procédure yote normal, c'est-à-dire tuko na furaha moyo munene, gouverneur apate kuya atengeneze mkini wetu wenye anza kuharibika.
Kwa kumbukumbu ni kwamba uchaguzi wa gavana wa jimbo la Tanganyika ulikuwa unaandaliwa mnamo tarehe 29 Aprili mwaka 2024. Mwishoni mwa uchaguzi kama na huo, kandideti Christian Kitungwa Mteba alikuwa na faulu kwenye uchaguzi huo pale alikuwa anapigiwa kura kwa masauti 17 kati ya ile 25 ya wahudhuriaji. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Na tamatisha uchambuzi wa habari katika lugha ya Kiswahili. Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Nimshukuru vile vile Antoine Malashi alinisaidia kwenye ufundi wa mitambo, bila kuweka kando wenzangu wote ambao tumeshirikiana nao ili uchambuzi uweze kufikia. Jina langu Baumesa Di Francois, mchambuzi wako wa siku. Sina la ziada, baki na matangazo yetu. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.